Amini kupitia haya maji mnaenda kuponywa, sawa?
Sisemi kwamba wasiende hospitalini, lakini waje hapa wapate uponyaji. Kwa Mungu inawezekana, kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Amina.
Wewe unayo mapepo.
BMG pamoja daima.
Ni siku moja walikaa na watoto wenzake walikuwa wanacheza. Sasa ilikuwa muda wa saa 11 jioni tumeshafunga. Sasa tulikuwa ndani na baba yake. Tu ghafla tukasikia watoto wanasema mama, mama, eti Yuni anaungua. Yuni anasema mamangu ananiita. Akasema mama gani anakuita? Eti mamangu amekuja ananiita. Sema bibi yuko ndani, hao watoto wanamwambia. Asema sio huyo, mamangu yuko kule ananiita. Yeye akaamka kwenda, nao watoto nao wakaanza kumfuatilia. Walipokuwa wanamfuatilia, kufika pale wakamuona moto, wakaona moto kabisa linawaka. Yeye anaingia kwenye moto. Asema Yuni anaungua. Asema hapana, siungui, mama ndiye amekuja. Sasa tukatoka humu mbio tukwenda kuona ni nini kinafanyika kule. Tukakuta amefunga mkono wake, anarudi ndani. Akaja akaingia pale alipotokewa mara ya kwanza. Akasema, baba, nimetumwa kwako. Baada ya kusali, mama amesema umjengee nyumba yake kwa mawe hapa, umjengee nyumba yake kwa mawe. Kule tulipeleka jiwe, lakini hawakujenga kwa mawe, wamejenga kwa tofali ya bloki, lakini wewe mjengee kwa mawe. Ikabidi babake sasa amjengee kwa mawe. Akasema, je, tutafanyaje? Akasema watu watakuja kutoka sehemu mbalimbali, watakuchangia, watakuchangia. Kwa hiyo basi ikabidi tumjengee sasa goroto kwa mawe. Ndio hiyo hapo nyumba ya mama yake, nyumba ya mama Eunice inajengwa kwa mawe. Ni nzuri, si ndio? Si ndio Yuni? Nyumba ya mama Yuni ni nzuri, Yuni anaipenda kweli. Eti Yuni, si ndio? Basi tutakuwa tunajiombea hapo hapo. Ikifika muda wa saa 9 tunaingia humo tunajiombea, badala kuomba ndani mwetu tunaomba kwenye nyumba ya mama Eunice.
Mama, mama,
Be.
hapo kuna mlango.
Kuna mlango tutakuwa tunaingia muda wa saa 9 usiku, tunapeleka rozari hapo, tunasali rozari, tunalala humo.
Tunalala.
Yuni atakuwa anamuona mama yake yumo ndani.
Naenda kuji watu wataona huku nje.
Eunice amesema anaingia ndani kwanza amalize kunywa uji.
Watu watamuona anakunywa uji hapa nje. Sasa anataka kuomba jinsi mamake anavyoomba akija. Kwa hiyo sasa hivi ameagiza tujenge tena kwa haraka.
Sawa, unaweza ukatembea kidogo ukatuonyesha ujenzi huu unapoendelea.
Ehe, sawa kabisa.
Kaja tu.
Ujenzi huu unaendelea vizuri sana. Sasa tunataka msaada ujenzi huu uishe. Mchango wenu ndio utafanya ujenzi wetu uishe, kwa sababu wameshafikia hatua nzuri kabisa. Sasa ujenzi huu unataka uishe. Msaada wenu ndio alisema watu kutoka sehemu mbalimbali ndio watakuja kujenga hii goroto. Ni goroto ya Mama Bikira Maria alipotokewa mtoto Eunice.
Mmeshajua mpaka sasa hivi gharama zikoje?
Hata tujapiga ni gharama inaenda hii kali kweli. Fundi anasema ni kwenye milioni 6 na kitu imeshaenda hapa na bado goroto haijakamilika.
Na fundi anasemaje mpaka kukamilika?
Fundi kupiga tathmini mpaka ikamilike itakuwa ni shilingi ngapi? 12,700,000 hadi kukamilika.
Hadi kukamilika.
Kwa hiyo basi
Labda tuelezee hapa kidogo Tunaona kuna huku chini, lakini pia kuna huku juu. Unaweza ukatuelezea kidogo?
Ndivyo inavyojengwa na ndivyo alivyoelekeza kujenga, kwa sababu huku watu watakaa kwa ajili ya kuabudu na hapa watu tutakuwa tunatumia kwa ajili ya maji, na hapo ndipo alipotokewa. Hadi sasa watu wanachukua mchanga hapo, unakuta watu wanakuja wanachukua mchanga kwa ajili ya kuja kujiombea.
Hapo ndo alitokewa kwa mara ya kwanza.
Hapo
Na huku juu?
huku juu atakuwepo mama, picha ya Bikira Maria
Juu tutaweka picha ya Bikira Maria. Kumbe kuna ngazi kule kwa nje.
itaingia hapo.
Watu watapanda kuingia.
Ngoja amalize mama afu na utaingia.
Sawa.
Watu watakuwa wanapanda kwa kule, watakuja, picha ya mama atakuwepo hapa kuja kuabudu hapo.
Sawa, kwa ufupi maendeleo ya Eunice na shuhuda ambazo mmekuwa mmezipokea mpaka sasa hivi unazungumziaje?
Ushuhuda tukianza sasa hivi ni jioni. Watu wanapona wengi, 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 wengi. Tukianza sasa hivi labda jioni au kesho. Hata sasa hivi nikienda hapo utakuta mwenye ushuhuda ni wengi. Watu wanapona kweli.
Tunaona idadi ya watu imeanza kuwa kubwa tena tofauti na ilivyokuwa mwezi wa 12 kwa sababu ya sikukuu labda au
Tena watu kutoka maeneo mbalimbali. Watu sasa hivi sio kwamba watu wa karibu. Watu kutoka Dar, wengine wametokea Afrika Kusini. Jana usiku tumeongea na Waamerika, wengine wanatoka huko nani huku
Amani,
Semza wapi huku Italy, yani Ethiopia, watu wanatoka sehemu mbalimbali.
Italy.
wakifika wanasemaje?
Yaani wanaona raha kweli, alafu wanaona huyu mtoto ni wa ajabu. Alafu mtoto imekuwa ni wa ajabu kwa sababu mtoto ameanza kuomba angali mdogo kweli. Mwaka na nusu mtoto anajua kusali rozari, rozari zote hadi rozari ya huruma. Kwa hiyo ni mtoto wa ajabu.
Sasa
Ni kweli kabisa. Na kupona, watu wanapona, hata mafundi hao wote wameshapona. Ndio maana wote.
wameshaombewa.
Na tunapata wageni tofauti, serikali nini nini tumepata hapa.
Naona barabara imelimwa kupita kwenye eneo lenu.
Ehe, na tulikuwa natamani hata serikali tuletee barabara na umeme mpaka hapa nyumbani. Eti sisi tunaparangana hivyo hivyo basi, lakini kama ni maombi, mimi ninachokiomba sana, siombi msaada yoyote, lakini serikali wangetusikia. Barabara na umeme wangetuletea hapa nyumbani kwa ajili ya huduma.
Tunaona kwa sasa hivi imelimwa mpaka hapo jirani.
Karibu kabisa. Tena hata sasa hivi wakiamua kutuletea barabara, haichukui hata muda, tumeshapata barabara kabisa na umeme.
Mtazamaji, tumetoka kuzungumza na mama Eunice Agoti na sasa nataka Ogoti, nataka sasa tukazungumze na baba Julius Ogoti. Nisikie na yeye anazungumzia vipi mabadiliko haya, ujenzi wa goroto hapa nyumbani, lakini maendeleo ya Eunice ambaye amekuwa akiyafanya hapa katika kusaidia watu mbalimbali wenye magonjwa mbalimbali kuweza kuwaponya kwa kutumia tu maji na sala. Mzee Julius, karibu sana. Unaendeleaje?
Asante, asante. Tunaendelea vizuri.
Unaweza ukasogea hapa kidogo. Tunaona ujenzi unaendelea.
Ujenzi unaendelea.
Una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ujenzi huu?
Ujenzi huu kwanza tunamshukuru Mungu na tunazidi kumwomba sana ili mafundi hawa waweze kufanya ujenzi huu na uweze kukamilika. Kwani mtoto ametokewa tena kwa mara ya pili wakati alipokuwa anacheza na wenzake. Na hicho kinachofanyika ndicho alichoagizwa. Kwani siku hiyo ilikuwa tumefunga, tulishafunga tuko ndani mimi na mama yake. Yeye alikuwa anacheza na wenzake. Sasa wakati anacheza na wenzake, ghafla akasimama akanyosha kidole chake. Anawaambia wenzake kwamba mama ananiita. Sasa wale wenzake ambao ni wakubwa zake wanamwambia, mbona sisi sauti ya mama hatusikii? Akasema mama ananiita sio mama yule aliyenizaa, bali mama angu yuko pale juu. Basi akakimbia kwenda. Alipokimbia kwenda, hao wenzake wakaanza kumfuatilia. Basi alipokaribia kufika, hao wenzake wakawa wanaona moto, wanaona moto unaowaka kabisa. Sasa wanamzuia, wanamwambia Yuni, usiingie ndani ya moto, utaungua.
Yeye anawajibu anawaambia, sio moto, ni mama. Basi hawa wenzake wakakimbia kurudi kututaarifu. Basi sisi tulipokimbia kwenda kufuatilia huo moto, tunakutana naye anarudi. Aliporudi aliingia humo ndani pale alipotokewa kwa mara ya kwanza, akapiga magoti akaanza kusali. Nasi ilibidi tupige magoti tukasali pamoja. Akasimama akaniambia, baba, mama ameniagiza kwako. Ana ujumbe gani? Mama amesema umjengee nyumba ya mawe kuanzia chini mpaka juu. Nikamuuliza, mbona kwa mara ya kwanza alituelekeza tukaenda kule mlimani tukatoa jiwe na akatuelekeza pa kuliweka, na ujenzi wa goroto pale imebaki finishing tu kukamilika pale kanisani.
Pale kanisani.
Akasema, baba, ni kweli alituelekeza, lakini ile nyumba imejengwa kwa matofali, mama anahitaji ijengwe kwa mawe toka chini mpaka juu. Kwa hiyo tutafanyaje? Akasema, amesema umjengee hapa nyumba ya mawe. Ndio maana mpaka sasa hivi inajengwa kwa mawe matupu toka chini mpaka juu. Kwa hiyo itakuwa ni kwa ajili yake kuja kufanya ibada hapo, make tutahitaji pia picha ya mama yake Bikira Maria. Tutaliweka hapo ili kwa yule anayetaka kuabudu aweze kupanda na kuweza kuabudu bila shida.
Isipokuwa tunaona chini yake hapa kuna nyumba pembeni inajengwa kwa tofali za kawaida.
Huduma ya maji itafanyika humo. Ina maana maji tutahifadhi chini ya goroto, lakini hiyo nyumba itatumika katika kuhifadhi baadhi au huduma itaendelea humo ndani.
Wanaohitaji maombezi ama maji.
Maombezi na maji, basi watu watakaa humo. Sasa ndio sababu ya kufanya hivyo.
Tumeambiwa gharama zake kidogo zimechangamka, ni nyingi.
Gharama haijabadilika sana. Gharama huwa ni shilingi 3,500.
Gharama za ujenzi.
Gharama ya ujenzi kulingana na mawe haya huwa yanajengwa kwa kutumia saruji. Huwezi ukajenga jiwe kwa udongo, itaporomoka. Kwa hiyo inahitaji sementi ambayo ni kali kabisa ili iweze kushika. Kwa hiyo gharama ni kubwa, alafu mawe tunanunua. Mawe tunanunua. Kwa hiyo ni hivyo, ndio maana tunaomba tupate msaada angalau tuweze kujenga na iweze kukamilika.
Sawa sawa. Sawa, tunaona mafanikio ni mengi. Zile changamoto ambazo mwanzoni Yunis alikuwa anakumbana nazo wakati mwingine kutoka kwa baadhi ya watu wasio wema, mnaendelea kuziona?
Tunazidi kumshukuru Mungu, kwani wengi wanaona aibu, make walikuwa wanagundulika mapema. Huyu mtoto alikuwa anajua kwamba kuna watu watakuja, na alikuwa anawataja hata kabisa jinsi walivyovaa, wamevaa nguo zenye rangi aina gani. Kumbe wengi wanaogopa sasa hivi kufanya hivyo. Wengi wanaogopa sana. Changamoto mpaka ipatikane. Lakini sasa hivi wanaogopa sana. Make mtoto anawatambua mapema na anatujulisha. Kwa hiyo wanaogopa sana kuaibika mbele ya watu.
Wamekuwa wakifanya utapeli mitandaoni.
Hao wapo, hawa wakosekani. Wengi wanatumia jina langu, make huwa mchana tuna banana, unakuta muda wa kukaa na kupiga simu inakuta sisi tuko tunaelekeza watu namna ya kutumia maji ya baraka. Sasa hao wanaotumia utapeli wao hawakosekani. Lakini ningewaomba tu waache. Kitu ambacho mimi nazidi kumshukuru Mungu ni kwamba watu wanapona. Ndugu yangu, watu wanapona. Hiyo ni uhakika kabisa. Kinachotakiwa kumbe ni kuwa na imani kwamba Mungu anaweza, bila kujali uzito wa tatizo, bila kubagua mtu ana ugonjwa gani. Maadamu uwe na imani kwa Mungu. Kumbe kwa Mungu hakuna kinachoshindikana.
Kwa Mungu kinachotakiwa kumbe ni kuwa na imani na uhakika. Ukishakuwa na imani basi inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Yaani watu wanapona hapa, waliokakamaa viungo ndio wanapona wengi. Unakuta mdomo umepinda, mwili umekakamaa, viungo vichezi, lakini baada ya kutumia maji haya mtu viungo vinanyooka, mtu anatembea tu. Haya, wenye mapepo, kwa bahati nzuri ukimwagia mtu aliye na mapepo hata kwenye kivuli chake, ghafla tu anatoa maneno ya ajabu ajabu. Basi tunazidi kumwagia maji kabisa, ghafla mambo haya yanatoweka, yanatoka kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, watu wanapona. Na ningewaambia sidhani kama kuna familia ambayo haina shida. Wengi wanakuja hapa wanapona, tena wanapona kwa gharama ndogo. Wewe fikiria mtu tunachaji hapa shilingi 3500, lakini ukienda hospitalini kumuona mganga ni shilingi ngapi? Ni hela ndefu. Lakini hapa ukija kwa imani, hebu yani tunawashauri watu wazidi kukuza imani yao. Kumbe kwa imani inawezekana, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana, maadamu uwe na imani yenye uhakika kwamba Mungu anaweza.
BMG pamoja daima.